Lililoniletea kuja kukagua hapa. Hiki kituo ndicho tunachojiunganisha sisi na nchi jirani. Hiki kituo ndio mahali ambako tunasimamia makusanyo mbalimbali. Nimeenda kwenye jengo letu la kwanza ambako malori wanaopakia mizigo kwenye malori wanafanywa makadirio pale ya kulipa kodi. Hii kodi ni mali ya Watanzania. Kila ambaye anapata fursa kufanya biashara akilipa kodi, hiyo ni fedha ya Mtanzania na ndio inakwenda kuchangia ujenzi wa miradi. Pale kwanza sijaridhishwa kwa kutokuwa na skana inayoweza kukagua malori. Tunawapa mzigo mkubwa wafanyabiashara kwa kuanza kulipa wapagazi, yaani wabebaji mizigo, kupakua lori na kuhesabu chini na kupakia badala ya skana inayoangalia na kutoza. Lakini hata hivyo, tozo zinazotozwa hapo, kamati yetu ya ulinzi wa usalama ya wilaya na mkoa imegundua kasoro kadhaa. Wewe wacha wajisifu tu mambo wanayofanya hapa, lakini tumeona hiki ni kituo kikubwa cha nchi na nchi, Tanzania na Uganda. Na ndio kwa sababu huku ndani tuna Watanzania, tuna Waganda pia wanafanya kazi hii ya kuwafanya watu wapite hapa na wafanye biashara kama na biashara katika mazingira rahisi. Kwa hili nimemwagiza meneja mpya wa TRA mkoa wa Kagera waharakishe kutafuta skana ili watu wakitoka huko wapite mara moja. Anapita kwenye mtambo, unamulika, anatoza pesa, analipa, anakwenda, na italetea wizi mdogo mdogo unaopoteza mapato ya Watanzania hapa kupitia tozo za hapa. Tukiwa na skana hakuna kubishana, kila kitu kinakuwa wazi. Lakini tukiendelea kutoleta skana, maana tunawapa nafasi ndugu zetu ambao sio waadilifu, sio waaminifu, wasiokuwa na uzalendo kwenye nchi hii, kwa kuchukua maboksi mawili ndio wanayatoza, maboksi 400 yanakwenda. Alafu Tanzania tunahangaika huku tunagombana wenyewe, kumbe pesa tulimwamini mtu atukusanyie, hajakusanya vizuri. Nilikuwa napokea taarifa ya kamati za ulinzi ya usalama mkoa na wilaya. Wameshakuja hapa kwa ukaguzi mara kadhaa. Wameshakaa vikao mara kadhaa. Kilichotokea hapa ni kudharauliana kwenye mamlaka. Mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya mapato ya wilaya. Anaweza kupita popote akataka taarifa, huwezi kumkatalia. Ni mkuu wa wilaya, ni mkuu msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wilaya yake. Na ndio kwa sababu pia kapewa na kofia ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Na tatizo hili linaonekana si hapa tu, mpaka kule halmashauri ambako sasa hivi naenda huko nikitoka hapa. Tunao watumishi wanne, hawa watawarudisha makao makuu, hatua kadhaa zikachukuliwe huko badala ya kubaki hapa, kwa sababu ya kudharau kamati na kuendelea na kuchukua mapato badala ya kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali, unaingia kwenye mifuko ambayo Watanzania hawanufaiki nayo. Na vyombo vyetu vya mkoa na wilaya vilipokuja hapa wameambulia dharau, kama vile eneo hili ni mji, ni nchi inayotofautiana na maeneo mengine. Hatuwezi kukubali mtumishi wa umma anayelipwa mshahara wa Watanzania kutokana na kodi yao na kumpa dhamana ya kuendelea kusimamia mapato, anafanya mambo ya hovyo, alafu sisi tunamwacha.
Vyombo vya ulinzi na usalama mkoa na wilaya vimejiridhisha kabisa, na mimi siwezi kuvibeza kwa sababu ndio vyombo tunavyovitegemea. Mkuu wa kituo anarudi makao makuu, Feisal Nassoro, Sambode Mabula Gerard, George Mwakitalu na Emmanuel Malima, hawa leo hapa wanasimama mpaka makao makuu yao itakapotoa amri zao. Uko ushirika unaojengwa na wafanyabiashara wasiokuwa na nia njema, badala ya kutoza lori zima unatoza maboksi matatu, alafu mengine yote yanapita, unakosesha mapato ya nchi. Haiwezekani. Watanzania wanataka maji, Watanzania wanataka barabara za lami, Watanzania wanataka dawa kwenye hospitali ziwepo wakati wote, na tunazinunua. Tunanunua na nini kama fedha hiyo haingii kwenye mfuko mkuu? Mara ngapi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kupitia ziara ya kusini amerudia mara kadhaa kwamba mtumishi yoyote wa umma ambaye amepewa jukumu na atekeleze wajibu wake, na hasa kwenye eneo ya mapato, badala ya mapato hayo kuyaweka kwenye mfuko mkuu kwa maslahi ya Watanzania, yanakuwa maslahi yake, huyo hatumvumilii. Mimi kama msaidizi wa rais naanza na hawa. Ni lazima tuwe na nidhamu ya kazi. Ni lazima tuwe na nidhamu ya kazi mahali pa kazi, na lazima tuheshimu mamlaka. Mkuu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anapoweka msisitizo, anataka watumishi wa umma wawe waadilifu. Tunataka kila mmoja awe mwadilifu kwenye jukumu lake. Tukianza wengine tunawatoza kwa 100%, wengine kwa 2% na nyingine zinaingia mfukoni. Kwa nini wale uliowatoza kwa 100% usiwatoza 2%? Na kwa nini wa 2% usiwatoza 100%? Hatuwezi kuweka double standard ya ulipaji kodi ambao pia unanufaisha taifa letu. Tunawashukuru Watanzania na Wanamtukula, endeleeni kutoa taarifa ofisi ya mkuu wa wilaya ya hawa wanaofanya mambo ya hovyo hapa. Hii ni kwa maslahi yenu na ni kwa faida ya taifa hili. Tunaowapa nafasi ya ajira wachache lazima watutumikie Watanzania kwa uadilifu na uaminifu.